Wanayasikiliza na wanayafahamu vizuri maneno ya Mwenyezi Mungu. Si kama wapumbavu hawaelewi, wanaelewa, lakini kule kukataa kwao ni kwa makusudi, hatutaki. Sio hawaelewi, tatizo si kuelewa. Sio kwamba Wakristo hawaelewi Qur'ani inasema nini, wanaelewa. Tatizo hatutaki. Sisi tunaona haya tulionayo bora zaidi kuliko hayo. Mungu atupe dunia tunavyotaka tustarehe, tena akhera hiari yake akatufanya anavyotaka. Hawa watu wana idea hizo, Yahudi, Mkristo, mwanga au mchawi, anatia mkataba kabisa, najua na kufuru, lakini Mungu naomba duniani nipe ninachotaka, tena uko akhera hiari yako utanifanya unachotaka nikirudi. Huyu humuwezi kwa mawaidha. Tena hayo mawaidha yeye anayajua zaidi kuliko yeye, kwa elimu yeye kasoma zaidi kuliko yeye. Kukataa yake sio ya bahati mbaya, huyu yeye kakataa makusudi, kama Ibilisi vile tulivyosoma kisa chake. Ibilisi si kama haelewi Allah ndo Mungu wake, yeye kakataa makusudi, kama Ibilisi vile tulivyosoma kisa chake. Ibilisi si kama haelewi Allah ndo Mungu wake. Ibilisi si kama haelewi Adam kateuliwa na Mwenyezi Mungu na ile heshima kapewa. Ibilisi si kuwa hakuelewa lile agizo mpeni heshima kuwa na eli na muhusu, yote anajua, lakini kwa makusudi kakataa. Kwa hiyo na katika sisi wanadamu hawa viumbe wenzetu, haya yanakuwa ni their own choice, machaguo yao wenyewe kwa ridhaa zao, si kwamba hawaelewi. Sasa na wako ambao wafuasi wa Muhammad hao masahaba walikuwa wanafikiria labda kwa sababu hawa Mayahudi hawajaisikia tu Qur'ani, tukiwapatia sawa tukawasomea Qur'ani hawawezi kufanya jeuri kwa Mungu, hawa watamwamini Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo akawaletea au akatuletea, maana sisi natuhusu. Afatatumauna, hivyo nyinyi mnatamaa, munatumai, an yu'minu lakum, kwamba watakuaminini hawa. Waqad kana fariqun minhum, na ilhali kuna kundi kubwa miongoni mwao, yasmauna kalam Allahi, wanayasikia haya maneno ya Allah, lakini wakashayasikia na wakayafahamu, thumma yuharrifunahu, wao huwa wanayageuza kwa makusudi, wanayageuza yabadilike maana yake, ya sound vile wanavyotaka wao. Neno ndiyo la Mungu, lakini hatutaki watu walielewe hili neno, tutaligeuza watu tuwape message nyingine walielewe vingine. Ndo kama kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema mahala pengine mbele huku, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Popote pale walipo duniani Mayahudi na Wakristo hawataridhika na wewe Muislamu ubaki kwenye Uislamu wako, watakuharibia mpaka ufuate mila yao. Kwa hiyo Uislamu